Karibu tena. Washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii wameshiriki matembezi ya kuhamasisha jamii kuhusu hali ya usonji ama autism miongoni mwa watoto. Hamasisho hilo linatolewa wakati ambapo familia kadhaa ambazo zimeathirika zinaendelea kukumbana na changamoto tele ikiwemo unyanyapaa. Crispin Otieno anaarifu zaidi kutoka Kisii.
Kama kawaida, tarehe 2 mwezi Aprili ni siku ya ulimwengu kuadhimisha tawahudi kote ulimwenguni, na ndio maana katika kaunti hii ya Kisii washikadau mbalimbali wamefika hapa ili kuhamasisha umma kuhusiana na hali hiyo. Kuna wengi ambao wamekuwa wakikabiliana na changamoto za unyanyapaa hususan kutoka maeneo ya mashinani, na ndio maana nataka kuzungumza na washikadau mbalimbali kaunti hii ambao wanaendelea kuzunguka kote mji wa Kisii ili kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa ama hali ya usonji ama tawahudi, na wengine pia wanaifahamu kama hali ya autism.
We have a lot of children who are locked in the houses, a lot of misconceptions about autism, a lot of children's rights are taken for granted.
Changamoto ambazo tunapata wakati tunashughulikia watoto wenye wako na ulemavu wa autism, wanasahau haraka. Ukiwafunza kitu si kama watoto wengine utawafunza kitu kimoja washike. Ni lazima turudie turudie ndo washike. Na utapata wakiwa wagonjwa wanarudi nyuma, wanasahau chenye umewafunza. Hizo ni baadhi za changamoto ambazo tunapitia. Alafu unapata mtoto anataka kitu na huwezi elewa anataka nini. Huwezi elewa anataka nini. So anaanza kusteam, anaanza kulia.
Aidha yangu leo kwa wazazi ni kuwaambia kwamba watoe hao watoto ambao wamewafungia ndani ya manyumba, kwa sababu unapata wazazi wengi hawajakubali hao watoto. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwakubali, kisha tuwatoe nyumbani tuwapeleke kwa shule ambazo wanaweza pata usaidizi.
Leo ni siku kubwa sana kwa within the autism space and watu wa autism, watu wa kifafa wanakuanga na around 40% of people with epilepsy wanakuanga na autism as a condition, and tumekuja pamoja as all stakeholders because we understand of the resources are very scarce, and when we come together we can be able to create awareness in our own communities, and we thank Dazzling Autism Center, A Million Hugs, for inviting us for this activity.
We've set aside some amount to ensure that we support them. Though we know they have challenges in going to school, but those ones who are able to go, we assist them with educational scholarships. So we really want to thank you so much. Thank you. Asante.
Asante. Na mlivyosikia hapo ni washikadau mbalimbali katika sekta hiyo ya ambao wamekuja kwa pamoja kama njia mojawapo tu ya kuhamasisha umma hususan wakazi katika eneo nzima la Gusii kuhusiana na hali hiyo ama ulemavu huo unaotokana na ugonjwa wa usonji ama tawahudi, kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba wamepigana na unyanyapaa ambao kwa wengi ambao wamezungumza sana wanasema kwamba imekuwa ikiathiri wengi hususan kutoka kule maeneo ya mashinani. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena studioni. Mimi ni Crispin Otieno.